Inawezekana una machache ya kuzungumza na mkeo, tafadhali sema naye afurahi.
Na machache ya kusema. Mliomo humu ndani, aliyoko pembeni yangu hapa ni mke wangu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Nampenda sana sana sana. Mungu amenipa yeye. Nakupenda Mariam. Asante.
Asante. Lakini tabasamu hili la Mariam linaashiria kitu. Moyo wake unafukuta furaha. Ana machache ya kumwambia mumewe. Mariam, zungumza na mumeo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Kwanza nawashukuru sana wote kwa kuja. Mimi na mume wangu tunawapenda sana. Asanteni sana. Dennis Kimario, mume wangu halali.
On the mic, MC Kato Kisha.
Sina maneno mengi, lakini naahidi kuwa mke mwema kwako, mama bora kwa watoto wetu, na nyumba yetu tuijaze kwa upendo, amani, heshima, hekima. Kila aingiaye kwetu akapate tulizo na akamwone Mungu wetu. Nakupenda sana na nitakupenda siku zote.
Haya, kamateni kisu chenu kwa pamoja sasa. Nyanyua kisu hicho juu. Tunatoka 3, 2, 1.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Makofi mengi kwa ajili yao tafadhali. Piga makofi mengi kwao. Wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Dennis
Mungu alipomuumba
On the mic, MC Kato
hakumwacha awe peke yake,
Adamu
Kisha.
akamuumbia na Mariam
hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake.
wa kufanana naye ambaye watafurahi pamoja, watajenga nyumba moja. Nyama yake, mifupa yake ikatumika kumuumba Mariam.
MC Kato Kisha baby.